Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyo ada ipo karibu nawe katika kukuletea masomo, makala, simulizi na elimu kuhusu nyota na maumbile. Nikukumbushe kusubscribe chaneli hii ili uweze kuwa karibu nasi na uwe miongoni mwa wale watu ambao watapata masomo yetu kila siku. Ungana nami leo katika utabiri wa siku ya leo ya Jumanne ili kuweza kuijua nyota yako inasemaje katika siku ya leo, ni rangi ipi rangi ya bahati katika siku yako ya leo, na ushauri kuhusu mahusiano na mapenzi kupitia nyota yako. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kutambua. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, katika siku ya leo ya Jumanne unashauriwa kufanya mawasiliano na watu wa nyumbani kwenu. Hali iliyoko huko sio nzuri. Yule mpenzi wako wa zamani anaonekana anaweza kuleta usumbufu. Tunakushauri kuwatumia wazee na watu wazima katika swala hilo ili kuweza kulitatua. Katika siku ya leo ya Jumanne unashauriwa kuvaa nguo za rangi ya kijani ili kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana una mambo mengi na mitihani unayoipitia katika upande wa mapenzi. Unashauriwa usikate tamaa. Uvumilivu wako na maamuzi uliyoyachukua vitakuweka katika sehemu nzuri usiyoitarajia. Kikubwa ni kuzidisha maombi na kutafuta ushauri wa kinyota. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, yale matumaini ya kupata kitu ulichoomba yataanza kuyeyuka taratibu. Ule msaada uliokuwa ukiupata katika siku za hivi karibuni unaonekana utasuasua au kutoweka kabisa. Lakini leo utakuwa na nafasi ya kupata shughuli mpya au jambo jipya litakaloinua kipato chako. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeupe ili kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana kwa kiasi fulani umepata lile unalolihitaji katika mahusiano ya kimapenzi. Tunakushauri usijisahau na ukae ukijua kwamba bado una maadui wengi katika mahusiano yako ya kimapenzi. Hivyo zidisha umakini ili uweze kufurahia mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, Jumanne ya leo inaonekana utapokea taarifa za ugonjwa au wewe kukorofishana na mmoja kati ya ndugu au jamaa zako wa karibu. Kuwa makini na watu utakaokutana nao leo. Kuna namna ambayo wanaweza kukutia hasara na kukusababisha kupotea kwa mali zako. Inaonekana pia kuna mtu ambaye anakung'ang'ania sana katika siku za hivi karibuni. Jiepushe naye huyo mtu, hana nia nzuri na wewe. Katika siku ya leo ya Jumanne unashauriwa kutumia nguo za rangi ya kijani ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, inawezekana unajuta kwa nini mapenzi yamekufikisha hapo ulipo sasa hivi. Yaani inaonekana furaha kwako inakuja kama ngekewa tu. Maudhi unayoyapitia ni mengi katika mahusiano yako kuliko furaha. Unashauriwa uwe mtu mwenye subira na upate ushauri wa kinyota ili kuweza kutatua baadhi ya changamoto za mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Katika siku ya leo ya Jumanne, inaonekana masuala ya pesa yatakuletea dosari kiasi ambacho utapoteza maelewano yaliyojitokeza hivi karibuni. Lakini vile vile inaonekana mpenzi wako atakupa wakati mgumu. Ila kuwa mtulivu, haya ni mambo ya kupita tu. Katika siku ya leo inaonekana pia kazi zako zitakwama kiasi. Wewe mwenye nyota ya kaa, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya bluu katika siku ya leo ya Jumanne ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana kuna maamuzi fulani unataka kuyachukua kuhusiana na matatizo ya kimapenzi ulionayo. Lakini unashindwa kuchukua uamuzi kwa sababu unajiuliza itakuwaje? Je, watu wako wa karibu watakuelewa? Sisi tunakushauri usikurupuke katika hili, maana unaweza kuja kujutia zaidi mbeleni, ingawa inaweza kuwa nafuu kwako. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, katika siku ya leo ya Jumanne utaanza kupata hofu kuhusiana na swala la elimu au mkopo. Kuna taarifa mbaya zitakazomhusu mtoto wako. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri usijihusishe na mambo ya starehe, yatakuletea matatizo makubwa.
Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya silver ili kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana mapenzi kwako yana uzito mkubwa sana. Hivyo ni lazima ujiamini na kujiwekea mikakati, ingawa wakati mwingine unaona mapenzi hayana umuhimu kwako. Mitihani midogo midogo isikuzuzue. Kikubwa unapaswa kuwa na mapenzi ya kweli kutoka moyoni. Hii itakufanya kupata wepesi wa kukamilisha majukumu yako na mipango ulionayo katika mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke katika Jumanne ya leo, unashauriwa ujipange upya kuhusu utaratibu wa safari. Kuna mabadiliko yatatokea baada ya kupata taarifa zitakazoletwa na mgeni ambaye atawasili kati ya leo jioni au kesho. Kuwa mwangalifu usije ukapoteza mali zako. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeupe ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, Jumanne hii ni nzuri kwako, ingawa ni mtu uliyejikatia tamaa kutokana na shida na tabu unazozipata. Siku ya leo ya Jumanne unaweza ukapata ufumbuzi wa jambo muhimu sana katika maisha yako. Hivyo unahitajika kumuomba sana Mungu na subira inahitajika bila kukata tamaa. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Katika siku ya leo ya Jumanne inaonekana kweli kuna nafasi ya juu inakusubiri, ila kuna kipingamizi kinachotokana na mahusiano. Weka swala la mapenzi pembeni, utafanikiwa. Utapata heshima kubwa sana kutoka kwa akupendaye, na huu ni muda mwafaka wa kujitathmini na kufanya maamuzi. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi ya dhahabu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mizani, mapenzi kwako yamekuwa na mitihani mingi sana. Ni vyema ufanye maamuzi, lakini hutakiwi kukurupuka katika kufanya kwako maamuzi isije ukakosea. Busara ya hali ya juu inahitajika ili kuweza kupata ufumbuzi wa kuondoa shida na matatizo ulionayo. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge, inaonekana kuna mafanikio yanakujia hivi karibuni, ila kunahitajika ubadili baadhi ya utaratibu wa maisha yako na utafute sehemu nyingine ya kuendesha shughuli zako. Ila kuwa makini na marafiki au wanachama wenzako katika utafutaji. Watu hawa wana mchango mkubwa sana katika hili. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana una mpenzi zaidi ya mmoja, lakini unashindwa kuchagua yupi uwe naye na yupi umuache. Ni vyema ukafikiria na kuwazua ili uweze kuchukua maamuzi sahihi, kwani usipofanya maamuzi unaweza ukaachwa na mtu unayempenda. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri usipoteze muda wako, hakuna kitakachofanikiwa. Mambo yote yameandamwa na uadui na husda. Fanya utaratibu wa kujiondoa kwenye hali hiyo. Usipuuzie kama ulivyofanya katika siku zilizopita. Wenzako wamedhamiria kukufanyia ubaya kweli kweli. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi ya damu ya mzee ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana unayempenda ni mtu asiyekujali wala kukuthamini. Pia huenda unalia kila siku kama mjinga fulani. Inawezekana unalia kwa ajili ya mtu ambaye haoni thamani ya chozi lako. Subira unayo sana, lakini unashauriwa kuchukua maamuzi unayoyaona yanafaa ili uweze kuondokana na shida na mitihani unayopitia katika mapenzi. Vile vile unapaswa kutafuta ushauri wa kinyota, maana inaweza kukuletea nafuu. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mbuzi. Wewe mwenye nyota ya Mbuzi, tunakushauri kuacha mara moja kitu ambacho unategemea kukianzisha hivi karibuni. Hebu subiri kwa muda kidogo. Kwa siku ya leo usianzishe kitu chochote. Mafanikio yapo na yatakujia, lakini ni baada ya siku ya leo. Jitahidi kupanga mambo yako kwa uzuri kabisa na mipango inayoeleweka. Wewe mwenye nyota ya Mbuzi, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya pinki katika siku ya leo ya Jumanne ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mbuzi una kipaji kikubwa sana katika upande wa mapenzi. Ingawa huchelewi kukata tamaa, lakini una bahati ya kupendwa.
Hivyo unashauriwa kutumia kipaji hicho vizuri kumpa mwenza wako mapenzi ya dhati, na ujitahidi ndani ya mahusiano yako kusiwe na migogoro, kwa kuwa wewe ndiye unaweza kusababisha migogoro hiyo. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo leo una nafasi ya kufanikiwa katika mipangilio yako. Utaanza kulipwa japo kwa tabu sana. Masuala ya pesa yapo kwenye mkondo wake na kazi nazo zitanyooka. Tunakushauri kuongeza bidii na kujituma zaidi katika kazi zako. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi ya cream ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana wakati mwingine mapenzi kwako ni kama mwiba. Kila muda unajikuta kwenye maumivu kutokana na kuchomwa na mwiba huo. Tunakushauri katika Jumanne ya leo kuwa mpole na kupunguza mabishano ya hovyo katika masuala yako yanayohusiana na mapenzi. Ukifanya hivyo unaweza kupata ufumbuzi wa yale mambo yanayokusumbua. Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki katika siku ya leo ya Jumanne, inaonekana uadui uliopo kati yako na ndugu zako unaelekea kumalizika. Tunakushauri ufanye utaratibu wa kuwatembelea upatapo nafasi. Usifanye safari za mbali kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, maana zinaweza kukuletea matatizo. Fanya mawasiliano ya karibu na ndugu zako, lakini vile vile kuwa makini, sio wote waliokunjua mioyo yao kwako. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi ya silver ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, katika siku ya leo ya Jumanne nyota yako inaonekana imechukua nafasi kubwa sana katika upande wa maadui zako. Ndiyo maana hata katika mahusiano yako ya kimapenzi kumejaa chuki na mifarakano isiyo na maana. Hivyo jitahidi kutafuta ufumbuzi kwa kupata ushauri thabiti wa kinyota ili uweze kuliondoa tatizo hilo. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa utabiri katika siku ya leo ya Jumanne. Tunakushauri kuendelea kuwa karibu nasi ili kuweza kujitambua zaidi. Lakini vile vile unapokuwa na shida yoyote ya ushauri au msaada katika nyota na tiba mbalimbali, hebu fuata nambari zetu za simu ili uweze kuwasiliana nasi kupitia WhatsApp. Asante, nikutakia ufuatiliaji bora wa vipindi vyetu vijavyo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.